Naam, karibu kwenye Dark Birthday. Ni simulizi mpya na nzuri ambayo itakufunza mambo mengi mazuri. Jina langu naitwa David Moses, nikombe tu subscribe Mr. Love Simulizi basi ili kuweza kupata simulizi nzuri na zenye mashiko na zenye kukufunza mambo mengi zaidi. Karibu kwenye Dark Birthday, birthday nyeusi. Leo ilikuwa ni siku yangu ya birthday. Hii ni siku muhimu sana kwangu, japo sikuwa na pesa, ila nilitamani kufanya mambo mengi ya kunifurahisha. Nilitamani kupata nguo nzuri, nilitamani kutengeneza nywele zangu, nilitamani kutafuta keki nzuri na kubwa ya kunivutia kwa ajili ya siku hii yangu muhimu. Hivi vyote vilibaki tu kuwa kama matamanio yangu, maana sikuwa na pesa ya kufanya kitu chochote kile. Nikiwa nyumbani, nilimfuata mama yangu chumbani kwake na kumwambia, "Mama, ujue leo ni birthday yangu." Mama alicheka na kuniambia, "Najua fikra Vanessa unataka zawadi hapo, sio? Happy birthday mwanangu. Chukua hii 1000 ukanunua kitu chochote ambacho kitakupoza moyo wako." Nilitabasamu na kumshukuru sana mama yangu. Ni kweli mimi ni mwanamke mkubwa sasa, ila hata hii 1000 sikuwa nayo zaidi tu ya kuwa mimi mwenyewe. Basi nikachukua na kuondoka zangu. Moja kwa moja nilienda dukani, nikanunua vocha na soda kwa ajili ya kuipoza koo yangu, lakini pia kuweza kujipoza mwenyewe. Ile vocha niliweka kwenye simu yangu ili na mimi niwepo mtandaoni, maana naingia kwa manati kweli, ukizingatia kazi sina na pesa sina. Basi bwana, niliingia mtandaoni huku nikijiburudisha na soda yangu. Sikuwa na simu kubwa sana, ilikuwa ni simu tu ya kawaida inayokubali tu mtandao wa Facebook pekee. Basi nikajipiga zangu picha na kujiposti kwenye mtandao wa Facebook na kuandika kuwa happy birthday to me. My wish ni kuwa na furaha na pesa nyingi katika maisha yangu na nipate mume tajiri sana. Mimi kwangu sikuona ubaya wa maneno hayo, kwani ni kweli ni kitu ambacho nilikuwa natamani nacho sana muda wote. Sasa nilivyoposti tu nikaanza kupata likes na comment kibao. Wengine waliniombea mema na wengine walinijoboa kwa kutaka mume tajiri. Nilitamani kufuta kipengele cha kutaka mume tajiri, ila sikuwa na tatizo, kwani ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu na ni matamanio yangu kweli. Ingawa kuna wengine walinijoboa sana kuhusu mume tajiri, wengine waliniuliza, unataka mume tajiri, je wewe ni tajiri? Nikawa nawashushua tu na baadhi ya watu kunisaidia kuwa kila mtu ana matamanio yake, waniache na matamanio yangu. Basi bwana, muda mwingine pia nilikuwa naingia mtandaoni kusoma comment za watu, maana leo walinikomenti watu wengi sana. Kwenye mida kama saa 2 hivi usiku niliingia tena mtandaoni. Niliingia na kukuta meseji nimetumiwa. Basi nikaifungua hii message na kukuta imetumiwa ujumbe na mtu ambaye hata yupo kwenye orodha ya marafiki zangu wa Facebook. Na ujumbe uliandikwa hivi: Happy birthday Vanessa, mimi ndio mume tajiri uliokuwa unanihitaji, nipo hapa kwa ajili yako. Ujumbe huu ulinistua sana na kufanya nimuulize, kwani wewe ni nani mwenzangu? Muda huu nikapokea tena ujumbe. Ah, jamani Vanessa, kwani wewe ni mgeni wa mitandao ya Facebook au? Jina langu silipo hapo juu. Sawa, jina lako lipo hapa juu. Je, mimi unanifahamu? Akanijibu akuniambia kuwa kwa nini sikufahamu Vanessa? Mambo yasiyo mengi, tafadhali naomba namba yako ya simu. Nilikuwa na mashaka kidogo. Basi nikaamua kuingia kwenye ukurasa wa huyu mtu ili nione kuwa yeye ni nani. Niliona tu ameweka picha za kawaida kiasi kwamba sikuwa na mashaka naye zaidi. Basi nikarudi kwenye ujumbe na kumwandikia namba yangu ya simu, na yeye akanijibu kuwa asante sana Vanessa, na kupigia sio muda sana. Sikujibu kitu, ila nilishika tu simu yangu na kuweza kuitazama. Kweli kabisa, ndani tu ya muda mfupi simu yangu ikaanza kuita. Namba ilikuwa ni mpya na kufanya nijue kuwa itakuwa ni namba yule mkaka wa Facebook. Basi nikaipokea simu. Hello. Ndio Vanessa, ni mimi mume wako tajiri ndio naongea hapa. Kwanza nikaguna na kucheka kidogo, kisha nikamuuliza, haya niambie una utajiri gani? Aliniuliza swali ambalo kidogo lilinipa changamoto ya kujibu. Kwani tajiri anatakiwa kuwa ni nini na nini? Tajiri anatakiwa kuwa na pesa, mali na nyumba na gari. Akacheka na kuniambia kuwa hivi vyote mimi ninavyo. Je, uamini? Ndiyo, siamini. Sawa, nifanye nini ili uweze kuamini? Nilibaki kimya tu. Basi akaniambia tena kuwa najua leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ingawa siku imeisha, ila kuna mambo mengi ambayo ulitamani kuyafanya siku ya leo. Unaweza kuniambia ni mambo gani? Nikaanza kumwelekeza kitu ambacho nilivyokuwa nahitaji. Mimi nilitaka kutengeneza nywele zangu, nipate nguo nzuri na mpya, ninunue keki kubwa nzuri kwa ajili yangu katika siku hii ya leo nzuri kwangu. Oh, mahitaji yako ni machache sana. Yanaweza kugharimu kiasi gani hivi? Nikajitahidi kuhesabu kwa haraka haraka kichwani, kisha nikamwambia kama 100,000 hivi au 150,000. Sawa. Ukikata tu simu utapokea pesa hiyo ambayo unahitaji, na unaweza kuifanya siku ya kesho ikiwa ni siku yako muhimu sana na yenye furaha. Nikaitikia tu. Na kweli kabisa nilipokata tu simu yangu, Nikashangaa kuona message ya Momara kuwa nimepokea shilingi 210,000. Kiukweli nilishtuka sana na kujiuliza, ni kweli nimepokea hii pesa? Ni kweli au naota mimi? Sikutaka kupoteza muda, kwani niliamua kutoka nyumbani na kwenda kwa wakala kuweza kuitoa ile pesa. Kweli kabisa, nikaitoa pesa na kuwa nayo kwenye mikono yangu. Nikatabasamu na kujisemea mwenyewe, kumbe watu wema bado wapo duniani, eh? Kweli raha bado ipo katika haya maisha. Hata mama alishangaa kuona nilivyokuwa na furaha, ila kwa muda ule sikumwelekeza mama kwa sababu ya mimi kuwa na furaha vile. Muda kidogo ikaingia meseji kwenye simu yangu kutoka kwa yule kaka. Du, Vanessa kweli noma. Kumbe umeshaenda kuitoa ile hela kabisa, eh? Nikacheka mwenyewe na kujiuliza amejuaje kama nimetoa hiyo hela. Ila upande mwingine wa moyo wangu ukaniambia kuwa alitaka kuirudisha ile kwake, lakini akaona kuwa imeshatolewa. Nikatabasamu na kujishikia tu mwenyewe na kuweza kujisemea moyoni mwangu, huwa ajui kuwa kuna wajanja zaidi yake. Tena leo chakula hiki cha usiku cha nyumbani sili kabisa. Naenda kula zangu chipsi na mayai na kuku kule, halafu nashushia na soda kwa raha zangu mwenyewe. Nikatabasamu na kutoka zangu nyumbani. Nilinunua vitu ambavyo nilivipanga na kisha kurudi zangu nyumbani. Niliweka zangu mezani na kuanza kula. Mama aliniuliza, "Vipi Vanessa, umetoa wapi hela ya kununua hivyo?" Ah, mama, ni marafiki zangu tu wameweza kunitumia zawadi ya birthday. Oh, hongera sana. Kumbe na marafiki wazuri, eh? Hongera mwanangu. Nikatabasamu. Ila nilipomaliza kula tu kuna message iliingia kwenye simu yangu kutoka kwa yule tena kijana. Mke wangu Vanessa, yaani umekula chipsi mayai zako na kuku hata kunikaribisha hujataka. Je, amejuaje kama Vanessa amenunua chipsi mayai na kuku? Na kwa nini mara zote ambavyo Vanessa anafanya kitu yeye anamuuliza? Je, huyo mwanaume ni nani? Na anajuaje? Basi usikose kufuatilia kipande cha pili cha simulizi hii nzuri kabisa ya Dark Birthday, Birthday nyeusi. Nikombe tu subscribe channel yangu ya YouTube ya Mr. Love Simulizi ili kuweza kupata simulizi zingine nzuri zaidi. Ni follow katika mtandao wangu wa Instagram natumia david_moses29. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.